Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili suala hili la Afrika Kusini ambapo Jacob Zuma yuko gerezani. Ingekuwa Kenya tungekuwa tunasema anakula maharage, sijui huko wanakula nini, lakini hao ni watu wenye satua na ulua, pengine wanakaa sawa sawa. Kwa hivyo tunajadili suala hili, tunaye ndugu Danstan Omari ambaye ni wakili hapa Nairobi, alafu huko Ujerumani tunaye Bwana Rashid Chilumba, mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali kadhalika Canada tunaye ndugu Amin Mwidau. Kwa hivyo twende moja kwa moja hadi kwa Omari. Omari, haya maamuzi ya majaji wa Afrika Kusini ningetaka kujua kwa faida ya mtazamaji, kwa sababu wametoa maamuzi ambayo ni kama yameshangaza watu wengi. Wakili wa Afrika Kusini na au mwanasheria wa Afrika Kusini na mwanasheria wa Kenya wanasoma vitu sawa, yani vigezo sawa vya kisheria, ndio sababu mtu mwingine anaweza kutoa maamuzi tofauti na mwingine katika himaya tofauti.
Swala la kuamua makesi,
Naam.
ukweli ni kwamba Zuma ana kesi ambazo anatuhumiwa kwamba alishiriki ufisadi, hazijasikizwa. Kosa alilofanya ni kutofika mahakamani. Nikiwaleta kidogo katika taifa la Kenya, ikiwa wewe umeenda kotini unaanza kupiga kelele pale, ama umevalia nguo ambazo hazijastahili, ama wamtukana yule jaji, ile ndio inaitwa contempt, ambapo katika taifa la Kenya unapigwa faini ya shilingi 200,000 ama kifungo cha miezi. Kule South Africa contempt ya court hakuna fine pale, ni kwenda kizimbani kwa miezi 15. Kwa hivyo wale majaji hawangeweza kurudisha ile sentence ikuwe chini wala wamsamehe wale walikuwa wamefungwa.
Naam.
Kwa hivyo iwe ni Omari, iwe ni Nabiswa, iwe ni nani, Mwidau ndiye alikuwa mahakama pale jaji, hangefanya lolote tofauti na lile majaji walilofanya. Swala linaloibuka, je, sheria kama hii ni sheria ambayo inastahili kuwepo? Ndiyo, kwa viongozi kama Zuma na wengineo katika taifa la Kenya na wengine imekuwa ni funzo kubwa, lakini wale wetu wanalipa shilingi 200,000. Basi tungekuwa nasi tuseme kwamba ile sheria ibadilishwe, ukifanya contempt of court unafungwa miaka 15, ndiposa watu waweze kuheshimu sheria.
Naam.
Tatu na la mwisho, kwangu mimi naona kwamba wale majaji wametingiza ulimwengu mzima kwa kumtupa Zuma ndani. Mbwembwe zake, machachari zake zimefika tamati, na ile tamati itakuwa ni kiashiria kipya kwa ile demokrasia ambapo itakuwa inaonekana kule South Africa na taifa la Kenya.
Naam.
Kwa hivyo wale majaji kama ni Kenya hapa hawangekuwa promoted. Wakumbuka kwamba wakati BBI Justice Odunga na Justice
Ngugi.
Justice Ngugi hawakuweza kupandishwa cheo, lakini umeona kule South Africa hatujaona lawama zikielekezwa kwenye majaji, sababu majaji wale ni kama wale medical attendant, kazi yao wanaifanya, na hiyo ndio wameandikwa, wameweka Zuma ndani. Tuheshimu majaji hata hapa Kenya wanapofanya kitu, tuheshimu kwamba ndio sheria. Asante.
Naam, Mwidau, unapoangalia Zuma amekuwa mwanasiasa mashuhuri sana na mahiri, alikuwa katika tawi la vijana la ANC, hata akakamatwa mwaka 1963, baadaye akaondoka akwenda ughaibuni kujificha mwaka 1975 ikiwa sijakosea, ndio akarudi baadaye mwaka wa 90.
Unaonaje hii hali yake, na vile vile unajua aliyekuwa mkewe yuko kwa serikali ya Ramaphosa, Dlamini Zuma. Unaonaje msukumo wa kisiasa baada ya tukio hili?
Msukumo wa kisiasa waweza ukaupima kutokana na reactions za wananchi katika siku mbili hizi zilizotoka. Kama ingelikuwa ni wakati wa nyuma, kungelikuwa kuna vurugu nyingi sana, lakini ukiangalia vurugu nyingi lililotokea wakati huu ni ile limetokea katika ile sehemu ya kwa Natal Province ambayo ni sehemu ya Wazulu na ambapo ndipo alipotokea ndugu Zuma, na pia idadi ya watu waliojitokeza kufanya maandamano si wengi kama ambapo wangejitokeza siku za nyuma. Nafikiri katika kuna watu karibuni chini ya watu 50 ambao wameshikwa kwa kutia vurugu, na vurugu nyingi zaidi wamelifanya katika kuweka vizuizi kwenye mabarabara na kuwasha moto ili kuzuia zile traffic kuflow. Kwa hiyo kwa ndani ya ANC hili lilikuwa ni jambo ambalo kwamba lazima litekelezwe na serikali, kwa sababu moja ya shutuma kubwa kutoka katika vyama vya upinzani dhidi ya ANC ni kwamba kuna ubadhirifu wa rasilimali za serikali na kuna corruption kubwa katika utawala wa ANC. Na nakumbuka kuna wakati mmoja katika bunge alipokuwa Zuma ni rais, mmoja kati ya wabunge wale wa Economic Freedom Parties alimtaja Zuma kama ni constitutional delinquent, yani ni mtu ambaye kwamba ni mhalifu wa kikatiba. Kwa hiyo sidhani, na alafu sifa aliyoitengeneza katika muda mrefu katika utawala wake haikuwa sifa nzuri katika chama cha ANC wala katika siasa za South Africa. Kwa hiyo kisiasa na kulingana na umri wake alionao sasa hivi, nafikiri mwaka ujao ataingia miaka 80. Hali yake ya kuweza kushawishi wananchi kisiasa umepungua zaidi. Kikubwa kilichoko ni yeye kujaribu kujitetea, kujitafutia wepesi wa maisha yake na haswa kujitoa katika hizi pingu alizozitia mwenyewe katika kuwajibika kikatiba. Kwa hiyo sitegemei kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kiserikalini, kwa sababu kama kungelikuwa na pressure aina yoyote, basi mwanzo tungeona kwamba Rais Ramaphosa ametafuta mbinu ama njia fulani za kikatiba ama za kisheria kama rais yeye kumsamehe ama kufanya jambo lolote ambalo kwamba zingefanya wepesi hizi masuala yanayomkabili ndugu Zuma. Kwa hiyo kwa sasa sidhani kwamba kwa zaidi wa South Africa wengi naona wamefurahika na jambo kama hili kwa kuja kuwajibika yeye na kwa kikatiba kutokana na kukataa kwenda kwenye ile tume ya uchunguzi.
Naam. Naam, asante sana. Kabla niende kwa Chilumba, kuna wachangiaji hapa. Huyu hajasema jina lake, anasema sisi ni Waafrika. Je, tunapoanza kukosea wazee wetu heshima tutakuwa tunafuata desturi gani? Tafadhali Zuma aachiliwe. Hajasema jina lake. Na vile vile kuna Isaac Biwott, huyu ni mhadhiri katika chuo cha walimu cha Machakos. Anasema njia ya kipekee ya kuleta uadilifu barani Afrika ni kuifuata sheria na haki jinsi ilivyokuwa Afrika Kusini. Amesema Jacob Zuma kuwekwa gerezani ni funzo kubwa mno kwa viongozi wetu wa Afrika wasijihusishe na ubadhirifu wa mali ya umma miongoni mwa mambo mengine. Anasema anatoka Bomet, yani Mobet, yani lazima ataje nyumbani, si mahali pa kazi sana. Kwa hivyo ndugu Chilumba, wewe unaliangaliaje hili swali? Na tuangalie sasa Ramaphosa, haya maneno yametukia. Je, unafikiria wafuasi wa Zuma wanafikiria kwamba angewasaidia na hakuwasaidia, pamoja na kwamba sheria inasema moja kwa moja kwamba akipatikana hakuna faini akipatikana na nini? Unafikiria wafuasi wa Zuma watamlaumu Ramaphosa kwa kiasi fulani?
Kabla sijalijibu hilo, ni jaribu kidogo kutoa maoni yangu kuhusu maoni mengine yaliyotolewa na mchangiaji aliye na mtazamo kwamba kupelekwa Zuma korokoroni ni kuwakosea adabu heshima wazee.
Naam.
Na nadhani ni mawazo yasiyo ya manufaa sana ama ya busara, na ndio haya ambayo tunajaribu kusema Waafrika kudhani kuwatetea wanasiasa kunaweza kuwanufaisha. Labda tusaidie tukueleza, huyu ni kiongozi ambaye katika utawala wake anatuhumiwa kuongoza genge la wahalifu kwa kweli, kwa maana ya wahalifu wa kiuchumi, kwa maana ya kutumia kampuni na watu binafsi mashuhuri kuelekeza mikataba chungu nzima ya serikali kwa kampuni binafsi, na wakilipwa yeye mwenyewe rais na mawaziri wake na maafisa chungu nzima wa serikali wakilipwa mafedha na zawadi nyingine nyingi nyingi kutoka kwa makampuni haya ya kibinafsi. Huyu ni mtu ambaye anatuhumiwa kudhoofisha mifumo ya utoaji haki. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali Afrika Kusini inatuhumiwa kuwa ni dhaifu mno katika kushughulikia wakosaji ikiwemo viongozi wa kisiasa, kwa sababu haya tunayosema ni matamshi yaliyotolewa na waliokuwa mawaziri wa Zuma walipofika mbele ya tume ya mahakama kwenda kutoa ushahidi ni kwa jinsi gani kiongozi alihusika na kupindisha utaratibu wa zabuni na mikataba kuyanufaisha makampuni ya kibinafsi na familia za wafanyabiashara. Tunawajua kwa mfano familia kama ya Gupta ni maarufu nchini Afrika Kusini kwa sababu ya kashfa hizi zinazohusu kuchota mafedha ya umma kuyapeleka kwa watu binafsi na watu binafsi wanawalipa maafisa wa serikali. Sasa mtu huyu anayetajwa kwa tuhuma kama hizi na alikuwa kiongozi wa nchi aliyepewa jukumu la kulinda maslahi ya watu, unadhani amewapora haki wa Afrika Kusini wangapi? Kama hizo fedha anazotuhumiwa kuwa ni kweli zilichotwa zingewanufaisha Waafrika Kusini wangapi? Kwa hiyo nasema bado tuna tatizo kubwa sana barani Afrika kwamba wananchi wanadhani kuwatetea wanasiasa kwa sababu kama mfano huo ya umri ama kwa sababu wanatoka kwenye kabila lao ama jamii yao kama walivyofanya wafuasi wa Zuma kutawanufaisha, jambo ambalo ni linatia huzuni sana. Kuhusu iwapo wafuasi wa Zuma watamlaumu Ramaphosa, sidhani. Sheria ni sheria, wanaweza wakapiga kelele kama wanavyofanya sasa kwa kutoka kujitokeza kukosoa, lakini sidhani kama lawama kubwa zitaelekezwa zaidi kwa Ramaphosa. Na badala yake nadhani itafika kipindi watakubali kwamba hicho wanachokifanya hakiwezi kuisaidia chochote Afrika Kusini. Badala yake mimi ningetamani zaidi kwamba badala ya kuwa ni miezi 15 mahakama ianzishe, ifungue mashtaka dhidi ya kiongozi huyu kwa tuhuma anazokabiliwa nazo, na kama atatiwa hatiani kwa ushahidi ambao kimsingi umekushatolewa mpaka sasa, afungwe miaka mingi zaidi, ili iwe funzo kwamba unapopewa jukumu la kusimamia mali za umma na uongozi ni lazima ufuate sheria.
Naam, kabla tujafika katika kutamatisha, kuna ujumbe hapa. Bwana mmoja anasema napenda kumsikiza Bwana Amin kwa masuala ya Kenya, lakini swali ni kwamba haya masomo yake ughaibuni ni ya siku nyingi, anarudi Nairobi lini ama Kenya ili ajenge taifa Kenya? Huyo Amin utajibu hiyo. Alafu kuna Rotich Jeff anasema anaamini kama koti iko na nguvu kushinda viongozi walio mamlakani. Hiyo ni Jeff Rotich anasema yuko Rongai. Alafu kuna bwana mmoja hapa anasema ni Joseph Bundotich kutoka Olmoran anasema anafuatilia kipindi kimenoga sana na angependa kwamba hayo yafanyike Kenya. Kwa hivyo katika kutamatisha kauli zenyu za mwisho, tuanze na Omari, unasemaje kwa ufupi katika hoja zako za mwisho?
Ikiwa Zuma atakufia kwenye jela, basi uongozi kisiasa wa Ramaphosa huenda ukafikia pia tamati. Pili, judiciary taifa ulimwengu mzima wasimame kidete kutetea wale ambao ni wanyonge bila uoga, bila dhulma na bila kuegemea upande wowote. Mwananchi Kenya aitwa Wanjiku, mwenye kutetea yeye ni mahakama.
Naam.
Asanteni.
Naam, ndugu Amin, hilo la kurudi Kenya si lazima useme kwa sababu nakujua wewe ni mtafiti sana. Canada inakutegemea, wasemaje?
Kurudi Kenya nyumbani tutarudi wakati wote, na bado katika harakati zetu za huku nje bado tutasaidia pia kwa ile njia ndogo tunayoweza.
Naam.
Naam.
Lakini kwa kutamatisha, jambo ambalo kwamba ningependa kusisitiza ni kwamba lazima tuweke mifumo mizuri na lazima katiba ama na sheria iwajibikishe viongozi. Ikiwa makosa yanafanywa yanazidi kuendelea kwa sababu hakuna mapengo fulani ya kikatiba, basi tutazidi kupata viongozi wale wale wabaya na matokeo yake yatakuwa si mazuri katika nchi. Lakini sheria zitakapotengenezwa, na kwa mfano swala la kiongozi kukataa kutekeleza amri za koti ama amri za taasisi yote ya kisheria, hilo ni jambo jepesi kulitengeza, kwa sababu constitution pia, kama constitution ya 2010 kulikuwa na kipengele ambayo kina automatic implementation. Ikiwa yule mtekelezaji ameshindwa kufuata sheria, basi ile sheria ijitekeleze wenyewe automatically. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vipengele ambavyo tunaweza tukavirekebisha kikatiba kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi na hakuna upotofu wa viongozi kwa kukeuka sheria ambazo kwamba zawawajibisha wao kutenda jambo fulani.
Naam.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba huu mfano wa Zuma utakuwa ni mfano hai utakaoendelea katika sehemu mbalimbali, katika nchi mbalimbali, ili kuwajibikisha viongozi kufanya ama kutenda haki kwa kikatiba na katika ile mfumo wa rule of law ama mfumo wa utawala wa kisheria.
Naam, asante sana. Basi tumalize na ndugu Chilumba, unasemaje?
Wakati naungana na Bwana Mwidau kwamba mfano wa Afrika Kusini, kwa maana hili tukio la Zuma kupelekwa jela ni mfano wa maana sana kwa mataifa hasa ya Afrika, lakini nadhani bado yako mengi ya kufanya ili kufikia kuwa na jamii barani Afrika ambazo sio tu zinaheshimu sheria, lakini vile vile zinatii na ni sehemu ya utamaduni na maadili ya maisha yetu, kwa sababu nafikiri hilo ndio tatizo jingine ambalo kwa maoni yangu ni kubwa zaidi kuliko hata hiki tunachokisema cha kutunga sheria, kuimarisha katiba. Nadhani liko tatizo kubwa la kimaadili kwa jamii nyingi za Afrika za kupuuza masuala ya msingi yanayohusu ustawi wa watu. Mwanasiasa anaweza kuwa na kashfa, lakini watu hawajali. Chama kinaweza kikawa hakitetei maslahi ya watu, lakini bado kina wafuasi. Kwa hiyo nadhani yako mambo makubwa zaidi ya kufanywa barani Afrika, na ni swala la muda tu. Afrika inabadilika. Mifano hii kama Afrika Kusini ilikuwa nadra sana miaka 10-20 iliyopita, lakini sasa inaongezeka. Tunaona, tuliliona Kenya kwenye uchaguzi ule, mahakama ilipitisha uamuzi wa kubatilisha matokeo. Tumeona vile vile kuhusu mchakato wa BBI hapo Kenya na mifano mingine mingi tu barani Afrika. Kwa Afrika inabadilika, lakini yako mambo mengi zaidi makubwa ya kufanya kubadili fikra na mitazamo ya jamii za Afrika kuhusu katiba, sheria, utawala wa haki wa sheria na masuala hayo yanayohusu ustawi wa watu kwa kweli.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Bwana Chilumba Rashid kutoka kule Ujerumani, anapiga kibarua na DW na vile vile mchambuzi wa masuala ya siasa, asili yake ni kule Tanzania. Vile vile tumekuwa na ndugu Amin Mwidau kutoka maeneo ya Canada. Huyu ni msomi wa siku nyingi, amesoma na kumaliza vitabu vya Marekani, yuko nchini Canada. Vile vile anasakura masuala ya kiakademia upande huo. Hali kadhalika tumekuwa na wakili mwenye utata Danstan Omari ambaye anafanya kesi nyingi katika siku za hivi karibuni. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Cecilia Madhuva wa kesho yuko tayari kabisa kwa taarifa za KTN leo weekend.